Yaani kwanza namwambia Mungu asante, namshukuru sana Mungu kwa sababu nilikuwa naomba sana kila siku mwanangu apate mwanamke sahihi. Na kweli Mungu kanijibu maombi yangu na mwanangu kampata mwanamke sahihi. Haijalishi ni mkubwa au ni mdogo, lakini nilikuwa namuomba tu Mungu mwanangu apate mwanamke sahihi ambaye mwanamke ataniheshimu na kunijali.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida ya chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa mbele yako hapa bwana ni Mama Hasani, mama mkwe mpya hapa mjini, mama ambaye kijana wake sio muda anaenda kupata jiko na mwenyewe ana furaha kweli kweli. Tupo hapa kupiga naye story tujue nini kinachoendelea, kwa sababu amekuwa akituambia harusi harusi na hatujui harusi itakuwa ni lini. Mama, habari ya leo?
Salama.
Si, leo nimewavamia hapa tu tupige kwanza story kidogo, nataka nijue kitu gani kwa sasa hivi kinaendelea juu yenu nyinyi. Sasa wewe Hasani, mama Hadija, Hadija mwenyewe nimesikia upo upande wenu.
Kinachoendelea ni maandalizi ya sherehe ya mwanangu Hasani.
Ndio.
Ndio tuko hapa tumekaa tunajadili, manake kesho tunatarajia kufunga Mama Hadija na Hasani wanatarajia kesho kufunga ndoa saa 7.
Kumbe ni kesho saa 7.
Ndio.
Imekuwa kama surprise sana, ilikuwa kimya kimya sana, ilikuwa nini?
Tulikuwa tunamsubiri babu yetu, yani baba yangu aliyenizaa alikuwa bado hajafika, lakini sasa babu yake Hasani kashafika. Kasema basi haina shida tuendelee. Kwa hiyo kesho tunaendelea na shughuli kama kawaida.
Ina maana babu naye amebariki ili swala kweli litokee, liendelee.
Na ndio maana akaja.
Kakubali.
Kakubali. Kaja akasema nakuja kuhudhuria kwenye sherehe ya mjukuu wangu. Nikamwambia baba karibu. Basi amefika, basi kesho tunaendelea kama kawaida saa 7 itafungwa harusi.
Mmelipa mahari?
Tumelipa mahari, hatuwezi kukamchukua mtoto wa mtu afu hatujalipa mahari, hatuendi hivyo. Kisheria lazima umtolee mtoto wa mtu mahari ndio umchukue umuingize katika familia yako.
Mama Hadija kabla ya kuja huku alikuwa huko kijijini kwao Mwanarumango na mume wake. Hilo mmeliangalia?
Tumeliangalia na swala la mume wake ambaye mume wake Mama Hadija walioachana, sisi kiukweli hatutaki kuliingilia na wala hatutaki kulizungumzia. Sisi tunalizungumzia ambalo la kwetu sisi linatuhusu sisi hapa.
Kibusara itakuwa muangalie, kwa sababu yule mzee huyo ni mke wake, anaweza kaamua muda wote akasema namtaka mke wangu, labda ina vithibitisho vyote. Nyinyi mmejipangaje nayo?
Akisema anataka mke wake ndo alete vithibitisho, maana mke wake kama mke amekaa kimya mpaka mke wake amefikia stage ya kulipiwa mahari na ndoa inafungwa kesho, siku zote alikuwa wapi? Huo utakuwa ni ugomvi, anatafuta kitu. Kuna jambo atakuwa analitafuta.
Kuna watu wana mpango wa kuja kuvuruga hiyo sherehe yenu hiyo ya Mama Hadija kuolewa. Mnajipangaje na hilo? Naona kama kidogo inaweza kawa mshike mshike mle ukumbini.
Yaani mimi mwenzio sipendi kwanza kurudia rudia jambo. Nimeshasema hivi, hakuna mtu yoyote ana uwezo wa kuja kuvuruga sherehe ya mwanangu. Yaani hiyo ni asilimia 99, kasoro moja tu ifike 100. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuja kuvuruga sherehe ya mwanangu. Yaani wakae tu watulie, wajue jinsi gani kesho watakuja, watashuhudia ndoa, wale wanywe, wafurahi. Lakini swala la kuleta ugomvi kwenye sherehe au ukumbini mimi hamna kitu kama hicho.
Mna uhakika gani kwamba haiwezekani? Kwa sababu hapa katikati mliyumbishwa mpaka mwenzako Mama Hadija kakimbia.
Tuna uhakika asilimia 100. Mimi sifanyi kitu ambacho hakina uhakika katika maisha yangu. Huwa nakaa natulia naangalia. Hili jambo lina uhakika na hakuna mtu yeyote anaweza kuleta. Na Mama Hadija hakukimbia, alienda nyumbani kutoa taarifa. Yule Mama Hadija ana wazazi, lazima aende akawaambia wazazi wake kwamba mama hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hakukimbia.
Na wazazi wake wakaridhia aolewe na kijana mdogo, mtoto wa kumzaa.
Ndio. Haina shida, wamemkubalia na wamempa baraka zote na amerudi. Na wazazi wake pia watakuwepo.
Wazazi wake Mama Hadija.
Watakuwepo na hisi wanafika jioni.
Leo hii.
Ndio.
Si unajisikiaje kwanza? Una raha kiasi gani mwanao sasa anaenda kupata jiko? Jiko jipya, jiko zee.
Yaani kwanza namwambia Mungu asante, namshukuru sana Mungu kwa sababu nilikuwa naomba sana kila siku mwanangu apate mwanamke sahihi. Na kweli Mungu kanijibu maombi yangu na mwanangu kampata mwanamke sahihi. Haijalishi ni mkubwa au ni mdogo, lakini nilikuwa namuomba tu Mungu Mwanangu apate mwanamke sahihi ambaye mwanamke ataniheshimu na kunijali. Kwa sababu mimi naelekea uzeeni, nisipopata mkwe ambaye anayenijali unadhani kuna nini?
Anapata jiko linaloweza kupika, jiko lililozoea kuni.
Nimempata mtoto wangu wa kike na wa kiume sasa hivi, na mwanamke anajua nini maana ya mume, anajua kumthamini mwanaume.
Okay, Hasani hapa katikati alikuwa na kama na mawenge fulani, ana mchecheto, anataka kuachana na Mama Khadija. Mlifanyaje mpaka mkamrudisha kwenye mstari?
Yule ni mwanangu nimemzaa mimi. Kwa hiyo nilivyoona yuko nje ya reli nikaona huyu atakuja kuniumiza kichwa, alafu mambo tumeshagharamia. Nikamrudisha ndani ya reli. Kwa hiyo sasa hivi yuko kwenye reli. Ametulia na hayo mauzauza hayaoni tena, na ametulia na amekubali.
Ulimrudishaje wewe kwenye reli?
Mimi najua mimi jinsi gani nilivyomrudisha, lakini sasa hivi ametulia.
Okay. Ni nani aliyekuwa anamletea yale mauzauza? Ni Mama Khadija mwenyewe au kuna watu pembeni maadui zenu?
Hii sherehe kwanza imezungukwa na maadui wengi Kina Mama Salama, kina Latifa, ni wengi, ni wengi, na wengine nao naona wanajiinua inua tu pia nao.
sana.
Na waangalia tu kwenye jicho la kwanza, nikiwaingiza kwenye jicho la pili hawanijui vizuri. Kwa hiyo mwanangu walimtupia kitu kama wenge fulani, akawa kama anaona mawenge, lakini misha nikajua, nikafanya mambo yangu, amekaa vizuri tu, sasa hivi yuko vizuri. Utamuona kesho kwenye harusi yake.
Wenzake sijui itakuwaje, kwa sababu wenzake watakuwa hawaamini kama kijana mdogo kama yule kweli anaenda kulivaga kuoa binti mwenye umri mkubwa mkubwa kidogo.
Na wenzake wataiga mfano kwamba mwanamke mdogo sio mwanamke wa kuanza naye maisha. Ila unaweza ukaanza na mwanamke mwenye umri mkubwa na maisha yakaendelea kama kawaida. Ni kuna baadhi vijana wenzake watajifunza kitu. Kwa sababu ukioa mwanamke ambaye uko naye rika moja mnasumbuana. Kwa sababu kama Latifa na Hasani walikuwa wanasumbuana, maana yake umri unashabiana. Alafu bado ni wadogo wote. Kwa hiyo Hasani sasa hivi kamuoa mwanamke ambaye umri kidogo umesogea, lakini anampa muongozo mzuri ulioko sahihi.
Kweli saizi ukiangalia kuna utofauti wowote kati kipindi kile Hasani akiwa na Latifa na sasa hivi ipo na Mama Khadija?
Kuna utofauti mkubwa sana. Kwanza mwanangu amekuwa na akili, maana alikuwa kwanza anapenda maisha ya starehe starehe, kwenda kwenda kwenye maklabu. Maana mwanamke naye alikuwa anapenda hayo maisha. Kwa hiyo na yeye Hasani naye alikuwa ameshadumbukia huko. Kwa sasa hivi mwanangu amekaa, ukimkuta yuko zake ndani na mke wake wanapanga maisha. Mimi naona mabadiliko yapo makubwa sana. Mama Khadija naye anamjali mwanangu, anampikia chakula, anakula na yani kiukweli mabadiliko ni makubwa. Hata ndani ya nyumba baraka itakuwepo sasa hivi.
Watu wanasema we mama inatakiwa upigwe fimbo kwa sababu unampeleka mtoto shimoni na unaona kabisa.
Mimi simpeleki mwanangu shimoni, ila na hakika mwanangu hajaingia shimoni, kaingia sehemu sahihi.
Mama Salama anasema wanapokuja pale kupiga itabidi waanze na wewe. We maana yake ni mtu mzima, lakini ni kama uelewi madhara atakayopata mwanao kwa kuwa na yule mzee.
Kwani madhara anayopata mwanangu ni madhara gani? Kwani ameingia kwenye mwiba au ameingia kwenye nini? Mi sioni madhara. Yule ni binadamu kama binadamu wengine. Kwani Mama Khadija ana nini? Ni simba. Useme mwanangu ameingia kwa simba au mwanangu kaingia sijui kwenye shimo. Si binadamu, maisha yanaendelea. Wangapi wameoa wanawake watu wazima na wanaendelea na maisha yao vizuri tu na wamezaa watoto wao na maisha yanaendelea. Umri ni namba tu. Kinachotakiwa ni hekima na busara na maisha yaendelee basi.
Watu wanasema nyinyi mmerogwa na Mama Khadija, ndio maana ni kama hamuelewi hivi kinachoendelea.
Kwanza Mama Khadija hana uwezo wa kuniroga mimi hata kidogo. Hana uwezo wa kuniroga mimi. Mimi nimelogwa tu, labda niseme nimelogwa na Mama Khadija jinsi anavyomhudumia mwanangu. Uchawi alionilogea Mama Khadija ni kumhudumia mwanangu. Ndio uchawi alionilogea basi.
Kuna wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema nyinyi mna siri kubwa kati ya wewe na Mama Khadija inayowasababisha wewe ulazimishe mwanao amuoe Mama Khadija. Hili likoje?
Sina siri nzito na Mama Khadija.
Wale walikutana, mimi kipindi wanavyokutana mimi kwanza nilikuwa sijui. Baadaye ndo akaniambia mama, mimi niko na mahusiano na mtu fulani. Nikamwambia sawa, kama umeamua ni sawa, sihitaji kuwa na Latifa. Nikamwambia sawa, ni wewe tu mwenyewe mwanangu. Lakini nilimchunguza huyu binti, nimemuona ni binti ambaye ana akili ya maisha kwanza, ana hekima, hilo ndo lililonipendeza mimi. Na pili hana, yani ni mtu mzima. Unajua ukishakuwa mtu mzima kuna mambo fulani unayaacha. Kwa hiyo na yeye yale mambo kashaacha, katulia kama mtu mzima. Naye kamsogeza mwanangu Hasani, naye katulia akawa mtu mzima. Kwa hiyo hata umri unavyozidi kwenda, Hasani anazidi kuwa na akili. Na uzee wake atakuwa ni mzee ambaye mwenye akili na mwenye maendeleo.
Unamwita Mama Khadija binti?
Ni binti ndio, kwani ana umri mkubwa kiasi gani mpaka nisimuite ni binti? Ni binti vile vile. Mwanamke wote ni binti vile vile.
Binti wa miaka 50.
Mimi namuona kama ni binti wa miaka 19.
Watu wanasema we mama mna misukule yenu, we na Mama Khadija mnayofuga. Ndio maana Hasani kipindi kile alipokupa taarifa kwamba mama kuna hiki na hiki kinatokea, ukamwambia baki huko huko usirudi nyumbani.
Wao kama wanaona tuna misukule yetu, basi watuache na misukule yetu, wasiingilie maisha yetu. Wao si wanatuona sisi tunafuga misukule, basi anyway haina shida, watuache na misukule yetu na mwanangu mkwe. Sababu sasa hivi na watoto wawili, na Hasani na Khadija. Kwa hiyo waniachie mwanangu wa kike niendelee kufuga naye. Tena ndio vizuri ili tupokezane kushika vibuyu, yeye anashika hiki na mimi nashika hiki, misukule inaendelea. Kama wao wanaona hivyo kwa fikira zao, maana kila mtu ana fikira zake.
Wanasema kumbuka kuna ahera, kuna kesho ahera. Vipi na hilo unajipangeje, na kama mnategemea sana mambo yenu ya kichawi kichawi?
Najua kama kesho kuna ahera. Na kama kila mtu huku duniani anatenda mema, basi sawa, tutajua hapo kwa huko ahera. Maanake huko ahera nakuwepo mimi na Mwenyezi Mungu ndo atanipa adhabu zangu. Kama mimi kweli nilikuwa na mambo kama hayo, Mungu atanipa adhabu. Lakini sasa binadamu asije akanichukulia eti kwamba oh, kuniharibia shughuli yangu eti kwa sababu kuna ahera. Basi hiyo ahera tutaikuta huko huko juu.
Mtajuana hapo hapo.
Huko huko tutakapojuana na Sagodi kwamba Sagodi bwana umefanya mama nani, mama Hasani umefanya hivi na hivi. Basi nitajua, nitamwambia Sagodi bwana nilikuwa napigania sherehe ya mwanangu basi.
Nini sana kimekuwa kikikufurahisha ukiangalia wewe mapenzi ya huyu mama Khadija? Na mimi nafurahi, naona nimepata mkwe.
Yaani kwanza mama Khadija ana heshima. Alafu anajua nini maana ya mama mkwe. Anajua nini maana ya mzaa chema. Na anamjali mwanangu. Mwanangu anaishi vizuri sana sasa hivi. Tena mwanangu ana amani, amani sana. Kwa kweli hilo tu ndo ninalompendea mama Khadija. Na ni mwanamke mwenye maendeleo makubwa. Maana mpaka sasa hivi ananiambia mama, kuna jambo nataka nilifanye. Yaani ukifikiria lile jambo ambalo hata huyo Latifa tu kumdokeza mwanangu hajawahi Hata siku moja.
Hata siku moja.
Lakini mwanangu tu kapata mahusiano juzi tu, hata miezi kadhaa haijaisha, lakini kashamdokeza jambo kubwa ambalo ni la maendeleo. Hata wajukuu wangu watakuja kujivunia. Alafu kitu kingine, habagui ndugu wa mwanaume hata kidogo. Hilo tu ndo nalompenda. Hata yule mtoto wa Latifa anampenda vile vile.
Anatamani angekuwa mtoto wake.
Hilo tu ndo nalompenda huyu mkwe wangu, nampenda sana. Namuombea tu Mungu aendelee kuwa na moyo huo huo.
Unapata picha gani kesho kwenye ukumbi hivyo kutakavyokuwa, watu watakavyokuwa wamejaa, nyume lake, nyama, pombe, nini?
Kwanza tumeagiza mbege, inakuja mbege. Mbege inakuja, kwa hiyo Wachaga wote watakuja, watakunywa mbege, tutapika minyama, miubwabwa, yani kila chakula cha kila aina kitakuwepo. Lakini ile pombe yetu kwanza ya asili ipo, mbege.
Kuna watu wanatamani ndoa iharibike, hawa unawapa neno gani hapa?
Mimi nawaambia tu kitu kimoja, yani kwanza ndoa haiharibiki, mpaka hapo imefikia ndoa haiharibiki. Kesho waje washuhudie. Wale ambao walikuwa wanajua kwamba ndoa itaharibika, kesho waje washuhudie, na wakaribisha sana.
Yupo huyu Latifa anayesema anakuja kuharibu pale pale ukumbini, wanakuja kupiga. Wale wewe unawaambiaje?
Mimi nawaambia wakaribie, wavae kijora waje waharibu shughuli.
Tena nawaambia karibuni sana, yaani wala msiogope. Kama mmekuja kwa shari, njoeni kwa hiyo hiyo shari yenu. Kama mmekuja kwa wema, njoeni kwa wema wenu. Mimi nawasubiri, yaani niko kivyovyote vile, yaani mtakavyoshangaa tu, mtakavyopeperushwa kama upepo.
Okay. Tukiwa tunaelekea mwishoni, labda kama kuna neno lolote la ziada unatamani ungeliongea, unaona bado sijaliongea hili.
Mimi nachowaomba kwamba watu wote wahudhurie kwenye ndoa, wakaribie, mashabiki wote wakaribie, washuhudie harusi ya mwanangu Hasani na mama Khadija. Karibuni sana.
Okay, asante kwa muda wako.